Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, mshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya ya kuweza kukutana hapa leo hii sambamba na ndugu zangu wa Nyachenda, kiambatana na safu za viongozi mbalimbali wa ngazi ya kata ambao zikiongozwa na Mheshimiwa Diwani, safu ya ngazi ya kijiji ambayo ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa kijiji cha Nyachenda ambaye ndio mfunguzi wetu wa mkutano huu, sambamba na wafanyakazi wenzangu wa serikali, ndugu zangu wananchi kwa ujumla, Mwakeye. Nasimama mbele yenu hapa, kwa majina anaitwa Ibrahimu Mwangalume, ni afisa tarafa wenu, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kasulu, afisa tarafa Buhoro. Ndugu zangu wananchi, tumeitana hapa kwa ajenda moja kubwa, kusikiliza kero za wananchi na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Yote ambayo yapo katika ngazi yetu kuweza kuyafafanua na kuyapatia majibu kwa ajili ya kuyafanyia kazi, tutafanya hivyo. Yote ambayo yanatakiwa kuyawasilisha kwenye taasisi mbalimbali, kwa mkurugenzi mtendaji, kwa mkuu wa wilaya na mamlaka zingine za juu, basi tutafanya hivyo ili tuhakikishe jamii yetu ya Nyachenda, kijiji cha Nyachenda kinapata haki stahiki na kiweze kuwa na mlengo chanya katika kufikia maendeleo ya kijiji. Ndugu zangu wananchi wa Nyachenda, vile vile nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kuweza kupata halmashauri hii ya kijiji. Pigeni makofi mengi sana. Kwa namna ya kipekee kabisa nimechagua safu hii ya uongozi muweze kusimama nayo katika kipindi cha miaka 5 iweze kuwatumikia ninyi. Halmashauri ya kijiji ihakikishe changamoto zote ambazo zipo katika nafasi yao waweze kuzishughulikia. Masala yote ya kiusalama waweze kuhakikisha wanayasimamia kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai, halmashauri ya kijiji mmepewa dhamana, hakikisheni dhamana hii tunaifanyia kazi. Halmashauri ya kijiji tumepewa dhamana, tuhakikishe wananchi tunawapa kile kinachostahili. Ndugu zangu wananchi, baada ya kueleza hayo machache, nisingependa nipoteze muda, tujielekeze moja kwa moja kwenye kusikiliza kero zetu. Kama kuna miongoni mwetu yoyote mwenye jambo, basi ni mahali pekee pa kuweza kuyawasilisha. Lakini si kero tu, kama kuna mwenye ushauri, mwenye nyongeza, basi tunakukaribisha. Ndugu zangu wananchi, kabla sijaruhusu utaratibu uanze, nitumie fursa hii kuweza kuwaasa wananchi wa kijiji cha Nyachenda. Tunaposikia kuna mihadhara ya namna hii, kuna viongozi wa ngazi ya tarafa, halmashauri, mkuu wa wilaya, hata kwa ngazi ya kata, lakini vile vile hata kwa mikutano yetu wenyewe, basi tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi, kwa sababu jamii inayokutana ndiyo jamii ambayo inaweza kuzungumza mambo yake vizuri na kuweza kupanga mipango yake na mikakati mbalimbali ya kuweza kufikia maendeleo yanayotakikana kwenye maeneo yetu. Tukiwa na jamii ambayo hatuna utaratibu wa kukutana mara kwa mara, basi tunaweza tukajikuta mambo yamedolola, mambo hayakwendi, mwisho wa siku tunakosa ni nani wa kumtupia lawama.
Serikali hii ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wasaidizi wake kwa ngazi za chini tuna utaratibu wa kukutana na wananchi. Na ofisi yangu ya tarafa ina utaratibu huo wa kukutana na wananchi kuweza kusikiliza kero zao na kuhakikisha tunapata ufumbuzi. Tunafanya vikao vya ndani, lakini vilivyo hivyo kuna namna lazima tuweze kukutana na wananchi, tuweze kuzungumza, tupate mashauri yenu ili tuhakikishe tunakuwa na kijiji ama na jamii ambayo yenye maono sahihi ya kuelekea kwenye maendeleo. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nashukuru sana kwa kunikaribisha Nyachenda, na sasa niko tayari, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, kupokea na kusikiliza yale yote ambayo yameletwa na ndugu zangu wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, na sasa naweza nikasema tuanze na zoezi letu la msingi.
Kama alivyoongea mkuu, ni muda sasa wa kupokea kila kero inayotoka kwa mwananchi aliyoko hapa kwenye mkutano. Niwakaribishe, unanyosha mkono. Baada ya kunyosha mkono utapewa nafasi. Karibuni.
Rudi ukae. Kama una shida ya miguu kaa.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa majina naitwa Siwema Emili. Mimi ni mkazi wa Nyachenda. Nina kero moja. Kero hiyo ni ya mjumbe mmoja wa serikali ya kijiji. Alikuja ofisini kwangu ninapofanyia kazi na kutafuta kama 200 200. Akaja kabeba chupa ya chai na chai yake. Hatimaye nikamuomba anirudishie chupa yangu ya chai, akakataa. Nikatoka hapa nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji wa maeneo husika, nikatoa taarifa. Toka pale, hiyo ilikuwa tarehe 25. Baada ya tarehe 25 nilikaa siku 6. Tarehe 30 nikaja kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji. Nilivyotoa taarifa, mwenyekiti akaniuliza, umekuja kushtaki au? Nikamwambia hapana, bado ni mapema. Basi mwenyekiti akaniomba, akasema hivi, basi kwa kuwa umekuja kutoa taarifa, naomba usiende polisi, mimi hili nitalimaliza. Nikasema sawa. Nimekaa, lakini baada ya kukaa mwenyekiti alienda kuongea naye, akakataa kutoa chupa. Akasema kwamba nishatoa taarifa kwa polisi kule kwa Marasi, akienda kule atakipata cha moto. Naona, nikasema basi haitoshi. Nitoka hapo nikaenda kwa ndugu yake nikamwambia, bwana, haya masuala ya kupelekana polisi na kwenda kuvunjana miguu, nikuombe uende kwa ndugu yako umwambie anipe chupa yangu ya chai, kama kuna kitu ananidai basi aseme. Mdogo wake alienda kwa mwenyekiti akamwambia mwenyekiti, hatimaye mwenyekiti akaenda kuongea naye akamwambia hivi, kama ni yule dogo aliyekuambia basi nitamchangia, nitatoa 10,000 na yeye hela nyingine amalizie. Ambavyo mimi niliharibikiwa vitu vifuatavyo. Nina chai ndoo yani lita 10 kuna kama lita 8 ya chai niliyoharibikiwa kwa sababu sina maeneo ya kuweka hiyo chai. Hatimaye nilikuwa nimekaanga maandazi nusu mfuko ambao ni sawa na kilo 12.5. Hayo maandazi nilikuwa nategemea niyauze siku ya Christmas ambayo ilikuwa tarehe 25. Lakini siku hiyo sikuuza, na aliniambia ukiendelea kukaa hapa utakiona cha moto. Niliamua kufunga biashara yangu, nikaondoka nikaenda nyumbani. Kwa hiyo maandazi yaliharibika na chai iliharibika, mpaka dakika hii iko ndani. Na sikujua kama huu mkutano watasema mwenye kero aseme kero yake. Na kama hamuamini, naomba nichukue bodaboda nikachukue hiyo chai niilete mbele yako katibu tarafa. Naomba unisaidie kwa hilo. Huyo mjumbe hapana, kwa kweli ni kero.
Tarehe 25 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 mpaka leo chupa ya chai sijaipata. Na ananitishia kwamba yeye ni serikali ya kijiji, nitampeleka wapi?
Na huyo mjumbe yuko hapa.
Yuko hapa hapa. Hiyo chai iko nyumbani, nikaichukua.
Mkutano oye!
Tukianza na mama yetu Siwema, si ndivyo? Aya, yule mjumbe yuko wapi hapa? Aya, hebu naomba utueleze hapa kwa ufupi.
Asante. Ilikuwa tarehe 24 kitu kama saa 10 tulikuwa na ng'ombe ya kuchinja. Huyu ng'ombe ilikuwa watu 30. Sasa tulikuwa na mtu ambaye ametuswagia hiyo ng'ombe. Huyu ng'ombe akawa sasa tunadaiwa shilingi 4,000. Huyu mama anayodai kwamba ni chupa lake, alinunua makongoro ya shilingi 4,000. Akadai hiyo hela atairudisha kitu kama saa moja. Saa moja imefika, nikaenda kwake nikamwambia naomba ile hela, mswagaji wa ng'ombe amekuja. Akasema nitakupa hiyo hela kesho asubuhi. Nikakubali, nikatoa hela yangu ya mswagaji nikampa. Baada ya kumpa hiyo hela, kama kesho kitu kama saa 8 nikaenda naomba hela, akasema hiyo hela sikupi, ukitaka nenda kwa nishtaki au ukitaka nikupe makongoro yako. Baada hapo ainitumia kijana wake, nimekaa nyumbani kwake, akaja akanipiga. Baada ya kunipiga akanichania shati, nikaja mpaka ofisini hapa, hiyo shati nikawa nimeileta. Anayosema kwamba mimi nilileta ofisini pale, na mtoto wake alikimbia. Baada ya kukimbia, alikimbia kamaliza kama wiki 2-3 hayupo. Akaja baba yake akaja akaniomba samahani, nikamsamehe huyo mtoto, nikasema kwamba mambo yameisha maisha, kwa vile huyu mtoto ni shangazi yangu, hajanifanyia ubaya wowote, ninajua ni ibilisi wa shetani, basi nikawa nimemsamehe. Ila huyo mama anajisema hiyo chupa, mimi hiyo chupa sijaikamata, angekuwa nikamata, kwani hapa hakuna serikali, asingenishtaki, kwani ishinda kunishtaki. Yangu machache ni hayo, asante.
Sasa nataka sote tufahamu kwamba endapo unakumbana na changamoto ya aina yoyote ile, tunayo mamlaka yetu ya serikali huku, sawa? Kwa maana tuna halmashauri ya kijiji, lakini mtafsiri sheria ndogo ndogo mnazoziunda na taratibu zingine ni huyu hapa mtendaji wetu wa serikali. Nimemuuliza hapa, hii changamoto ya huyu mama unaifahamu? Ilikuja kuripotiwa ofisini? Mama, ulienda kuripoti kwa mtendaji? Sawa. Sasa mnapofika kwa mwenyekiti, si kwamba mmekosea, mpo sahihi, lakini vivyo hivyo huyu hapa ndio ana mamlaka. Kama mmekubaliana hilo jambo linatakiwa litozwe faini kwa mujibu wa taratibu ambazo mmekubaliana, mwenyekiti hana mamlaka hiyo, lakini mtendaji anaweza kusimamia. Sawa? Vivyo hivyo mtendaji amepewa nguvu ya wanamgambo, si ndivyo? Mwenyekiti hana mamlaka ya kuagiza wanamgambo wakakamata mtu na kuweka ndani. Sawa? Mwenyekiti si ndio mkubwa, lakini anaye katibu wake huyu ambaye yeye anao wanamgambo wale. Kama kuna mtu yote analeta viashiria vya uvunjifu wa amani, anao mamlaka ya kuagiza wakakamata na akaripoti kwenye mamlaka zingine. Sasa ndugu zangu wananchi, hebu tujielekeze kwenye huo utaratibu. Kuripoti kwa mwenyekiti wala si kosa, lakini baada ya hapo, na niombe viongozi, niombe mheshimiwa diwani, niombe halmashauri ya kijiji, viongozi wote kwa ujumla, hebu tujitahidi kuelekeza changamoto kwa wataalamu wetu ambao wapo hapa. Kama kuna ishu ya mifugo, basi kitongoji usiimalize wewe kama kitongoji. Kama kuna ishu ya mgogoro wa mashamba, basi tuhakikishe tunawafikishia wataalamu, wao ndio wataweza kututafsiria. Mheshimiwa diwani, unao mamlaka moja kwa moja kuelekeza kwamba mtendaji, hebu shughulikia hili. Lakini mkisema mnayamaliza kwenye mamlaka zenu, kuna vitu tutakuwa kidogo tunaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo kama ni ishu ya mifugo, basi tuhakikishe mtaalamu wa mifugo tunamshirikisha. Lakini wewe mwenyekiti utakaposema kwamba ila mifugo mimi nalimaliza nalishughulikia, hapo utakuwa umechukua madaraka ambayo wewe si ya kwako. Sasa basi, huu mvutano wa mama hapa Huu unahitajika kusikilizwa kwa kina tuweze kufahamu hilo. Mama, ni kweli ulichukua makongolo?
Na hela nilimpelekea mtoto wake.
Ni kweli ulichukua makongolo?
Baba Kongoro tulikubaliana shilingi na sikuelewana bei na yeye. Nilielewana naye na bei ni Mboni Mpaye ndio 4,000 ya makongoro.
Ulichukua ya shilingi makongolo? Mboni Mpaye ni nani huyo?
Asubuhi
Wala usijali mama, weka chini tupumzike.
yake nilipeleka hela nikampelekea kijana wake.
Ulimpelekea kijana wa huyu?
Kijana wake ambaye anaitwa nani?
Kaa chini tu mama, wala usilie.
Na chupa langu
Haya. Hiyo fedha ulimpelekea kijana wake.
kijana wake. Nilifika pale nikasalimia, baada ya kusalimia nikauliza baba yako yupo? Akasema baba ameenda kanisani. Nikasema sasa hebu chukua hii hela utampa baba yako. Baada ya kuwa ametoka kanisani yeye fika moja kwa moja kapaki pikipiki akaja moja kwa moja mpaka kwenye ofisi yangu. Akafika akasema hivi, naomba hela yangu. Nikamwambia bwana, hela yako nimempa kijana wako. Unaona liki wapo na Yogera. Baada ya kuwa hakunisikiliza akasema hela yangu sijakwambia umpe mtu mwingine, nilikwambia nikabidhi mimi. Nikasema hapana, swala la hela sijakubaliana na wewe. Niyekubaliana ni Mboni. Alisema nilete hela kwako, na hela nimeleta kwako, nimempa kijana wako, nenda kaongee na kijana wako.
Sawa. Haya. Mjumbe wa halmashauri ya kijiji.
Lakini baada ya hapo
Mama, nimekuelewa. Kijana wako yupo hapa.
Kijana wangu yuko shule, hayupo. Hiyo hela
Yuko Nyachenda oye.
sio kuninyanyasa
Hili jambo sawa, tukiliweka kwenye mzani, mama anavutia kwake, mzee wetu hapa anavutia kwake.
na ushahidi wa kutosha,
Na mama anatueleza kwamba ana ushahidi wa kutosha. Sasa tukisema tuanze kumtafuta huyo kijana aliopewa hela, huu mkutano hatutamaliza leo. Sawa? Nitumie fursa hii kuelekeza mtendaji wa kijiji. Mama, kesho asubuhi na mjumbe wako huyu bwana. Lakini mama, nimeelezwa kwamba na wewe ulimtandika huyu, ukamchania na nguo.
sijamtandika gombana. Mimi ninachodai chupa yangu ya chai na chai yake.
Haya. Haya mama, nimekuelewa.
Huo ugomvi mimi hautaki.
Mtendaji wa kijiji, kesho nahitaji hili swala lipatiwe ufumbuzi kabla saa 5 asubuhi, na niwe nimepatiwa majibu yaliyonyooka. Huyo kijana anayedaiwa kwamba alipatiwa shilingi 4,000, sawa? Aliyepatiwa shilingi 4,000 leo hii wewe mwenyewe umuite umbane, ujue akitoka shuleni
yuko chuo.
Walikuwa wawili, mtoto wa mkubwa na mtoto wa mdogo, walikuwa wamekaa
yuko chuo wote. Okay, sawa, tutafahamu tu vizuri. Na mimi sitaki kudanganya. Yote atakayedanganya katika hii kwa kweli nitamchukulia hatua. Sawa? Lakini vile vile kitendo cha kuchukua hilo chupa la chai, kitendo cha kuchukua hilo chupa la chai, ngoja kwanza, kitendo cha kuchukua hilo chupa la chai, huo sio utaratibu.
ushahidi ninao.
Kama kuna fedha ulikuwa unadai, ziko taratibu za madai yako, sawa? Lakini kitendo cha kuchukua mali ya mwenzako, sasa hayo yote tutayapatia majibu vizuri.
Ndio maana anaogopa kwenda polisi, kwenda kwa mtendaji, anajua kosa alionalo,
Ndio maana anasema hivi, hayo majibu yote tutayapata vizuri ofisini. Mama Siwema, kesho asubuhi. Mjumbe, kesho asubuhi.
Hamna shida mama. Hata nilikuwa polisi mimi.
Yoyote. Sasa sikiliza bwana. Sawa? Sikiliza bwana. Huko polisi na utaratibu utakaotolewa pale yote ni yale yale. Sasa na mimi nikiona kama kuna longolongo, mimi mwenyewe nitakuja kuwachukua.
Asante mwenyekiti kwa nafasi ulionipa. Lakini kabla ya kuanza kutoa kero zangu, mimi kero zangu ni nyingi. Naomba nitoe mbili. Kero yangu mimi ya kwanza kabisa ambayo naomba niitoe kwako inahusu yule jamaa aliyejitambulisha kaweka lugha ya Kiingereza. Du nini? Dokta. Nikushukuru mganga wa Kimwanya, ujumbe ulioutoa mimi sina masahihisho nao, lakini mkuu, shughuli za huduma za afya katika kituo chetu cha afya cha Kimwanya zipo kwa 100% kulingana na watu waliopo.
Kuna uhaba wa wataalamu kweli, lakini shughuli wanazozifanya ni masaa 24. Nikimlaumu kwa kazi zinazofanyika Kimwanya, takuwa natenda dhambi kwa Mungu, inabidi nikatubu kwa sababu nimemsingizia. Lakini changamoto ya pale Kimwanya ninayoileta kwako, kwa nini haki zimekuwa za wanawake tu? Tunalazwa wapi na sisi? Huduma za wakina mama pale zipo kwa 100%, lakini wababa tuko tunaisha mkuu. Huduma sisi mpaka tuende wapi? Shunga. Bahati nzuri mkuu, wewe ni mwanaume. Janga ambalo liko kwa wanaume katika mazingira yetu na wewe unalifahamu. Kuna ugonjwa mkubwa ambao umetumaliza wanaume. Wanaume 10 wakisimama, wanaume wasio na mishipa ni watatu. 7 wote wameshaathirika. Huduma zake kule Shunga ni 450,000 kila mtu huyo mmoja ndani ya siku 14. Lakini huduma hizo tungepata huduma, nilikuwa na kuomba utusaidie kupata mawodi ya wakina baba kituo cha afya Kimwanya. Ndiyo kero yangu ya kwanza. Kero yangu ya pili ni ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kasulu DC. Vyombo vya habari vinaendelea kutangaza habari ya fursa ya 10% kwa vikundi vya watu, vijana, wakina mama na watu wenye upungufu wa kimaumbile kama mimi. Mikopo hizo tunazisikia kama matangazo, lakini halmashauri imeingilia, imekuja imetoa maelekezo tangu mwaka jana mwezi wa 11. Tumechakarika kutengeneza vikundi mbalimbali vya wakina mama, vijana, watu wenye ulemavu. Tumefungua akaunti, subirini mikopo inaingia, mfanye biashara ya maharage, mtatajirika, mtanunua ndege na kadhalika, kila kitu. Tukapiga makofi kweli. Mtu unauza mpaka kuku ambaye angetaga mayai, unamuuza ili upate mchango wa kuendelea kuboresha kikundi chako, ili mfungue akaunti muweze kukopesheka, mpunguze umaskini. Lakini tumebaki kisiwani. Nyachenda, mbona hatukopesheki? Tatizo ni nini? Na tulishatimiza matakwa yote mpaka kwenye mfumo, akaunti tunazo, usajili wetu tunao, lakini ukiuliza mbona mikopo haijafika? Sasa mpaka mwisho maharage yenyewe ambayo tulikuwa tunataka tufanye nayo biashara, mwisho yataisha kabla hatujapata ule mkopo. Naomba unisaidie kupata sababu kuu inayosababisha sisi Nyachenda kwa nini hatukopesheki? Naomba kuwasilisha.
Haya, ndugu Claudio Marco, hii changamoto mlioeleza ya kukosa wodi ya wakina baba ni kweli. Hii changamoto kwenye vikao vya kamati za kudumu za madiwani tulijadili kwa kina sana, na mheshimiwa diwani anaweza akawa shahidi, na hili swala limeingizwa katika mpango wa bajeti. Tunachotarajia kufanya ni kuweza kuhakikisha tunasukuma hili swala, hii wodi iweze kujengwa haraka iwezekanavyo, ili tuweze kupata wodi ya kina baba. Kwa hiyo hili kimsingi hili ni la kwetu sote. Nimuombe mheshimiwa diwani sambamba na tarafa wake, kwa sababu tunaingia wote kwenye baadhi ya kamati, tutaliwasilisha hili moja kwa moja mezani kwa mkurugenzi ili tuone ni kwa namna gani yale yaliyopangwa yaweze kutekelezwa kwa wakati, na hii tuweze kupata huduma inayotakikana wakina baba. Alitueleza swala la vikundi vya kukopeshwa. Ili naomba hapa hapa, wala zege lisilale, tumtafute mkuu wa idara wa maendeleo ya jamii, kwa sababu nafahamu huu mchakato umeanza, na mimi nilishuhudia baadhi ya vijana ambao wanapatiwa pikipiki nyingi kweli kweli, wengine wametokea Makere na maeneo tofauti tofauti, lakini vile vile kuna vijana ambao wapo makao makuu ya tarafa kwa maana ya Nyakitonto, Wamepatiwa pia hili fungu ambalo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameelekeza 10% ziweze kutengwa kwa ajili ya watu kuweza kupata mikopo itakaowanyanyua katika shughuli zao za uchumi. Sasa ninavyoelezwa kwamba hapa Nyachenda katika awamu hii hamna chochote tulichokipata, nitahitaji tuweze kupatiwa ufafanuzi kwamba hili lipoje. Ingawa mtendaji amenieleza kwa ufupi hapa, nitahitaji hawa wenzetu wa maendeleo ya jamii waweze kutueleza na kutufafanulia vizuri. Lakini ndugu zangu wananchi, nichukue fursa hii kutoa rai. Hii mikopo ya 10% Nyachenda hapa kulikuwa kuna kikundi kimenisumbua sana. Ile idara iliwasilisha malalamiko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na vile vile kupitia matarafa wake, mimi mwenyewe nilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha hivi vikundi vinarejesha fedha ili wenzao wengine waweze kukopeshwa. Vijana wenzangu, wakina mama na watu wenye ulemavu kwa maana ya mahitaji maalum, hebu nitumie fursa hii kuwaasa sana. Tunapopatiwa zile fedha tusizichepushe kwenda kufanyia mambo yasiyotakikana. Umekopa fedha kwa minajili ya kwenda kununua mazao, kulangua mhogo, kulangua maharage, kuanzisha mradi tofauti tofauti. Basi hebu tuhakikishe hizo fedha tunazipeleka huko na kuzifanyia yale yaliyokusudiwa. Lakini tunachukua zile fedha vijana, tunaanza kutafuta mchepuko na kuongeza mke mwingine. Hayo mambo hayakubaliki, na tutajikuta zile fedha tunaziingiza kwenye matumizi yasiyofaa. Vijana wengine wamejiingiza kwenye unywaji wa pombe kupita kiasi. Unapatiwa fedha, wewe unaona sasa ndio sehemu ya kwenda kumwagilia moyo. Hayo mambo ni marufuku. Kama tunapatiwa zile fedha, tuhakikishe zile fedha tunaenda kuzizalisha. Na kama kuna hasara imepatikana, basi kuna timu zitakuja zitaona ni kwa namna gani kushauri ili kuweza kufikia lengo na zile fedha zikarudishwa. Lakini kuchukua zile fedha na kuzifanyia mchepuo kwenda kwenye mambo yasiyofaa, hayo mambo marufuku. Na mwisho wa siku utajikuta huoni faida yake na utaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hilo, wakati tunaendelea na maswali mengine, nitampigia mkuu wa idara huyu aweze kutupa ufafanuzi ni nini ambacho kipo hapo. Ndio, mimi nakushukuru sana kwa ufafanuzi wako. Nyachenda hoye. Nilikuwa nazungumza na mkuu wa division ya maendeleo ya jamii kuhusiana na ishu ya mikopo. Ametoa ufafanuzi mzuri kabisa na kueleza kwamba huu utoaji wa mikopo kuna madirisha, kwa maana kuna awamu. Awamu ya kwanza imekwisha pita, ambayo mchakato wake ulikuwa ndani ya siku 31. Kwa hiyo baada ya hapo kutakuwa kuna siku zingine 60 kwa ajili ya mchakato wa hatua mbalimbali. Kisha utaratibu huu utarudi tena. Kwa hiyo baada ya siku 60, kwa maana ya miezi miwili, tutakuwa na dirisha lingine. Sasa ni fursa kwetu, mtendaji atawatangazia kama utaratibu unavyotaka. Niombe wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu tujitokeze kwa wingi katika vikundi vyetu ili tuweze kupata hii mikopo. Lakini jambo la kusisitiza, mnaposhindwa kurejesha mikopo mnaingia katika hatari ya kutokupatiwa mikopo mingine. Lakini kama kikundi chenu kitakuwa ni warejesha mikopo vizuri, basi mikopo hii italeta tija ya kunyanyua shughuli zenu za uchumi na kubadilisha maisha yenu kwa ujumla. Kwa hiyo hili swala zima la mikopo naomba mnielewe hivyo, na nadhani ufafanuzi huu unajitosheleza kabisa.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuleta kero yangu. Kwa jina kwanza naitwa Agnes Gerald Gwaje, natokea Vogo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapo mezani. Kero nilionayo ni ya kuhusu gharama kubwa ambayo tumeipata kwa ajili ya kuchangia gharama ya kulipia meza. Nimeangalia kwa mwaka gharama tu ya meza hiyo 4,000 mara 12 ikaja 48,000. Bado kuna 500 500 kila Jumatano ya usafi kwa mwezi 2,500. Gharama kwa muda wa miezi 12 inakuja 30,000. Nikaweka na gharama ya walinzi 1,000 moja sawa na 12,000 ikaja 90,000. Hapo bado TRA hawajaja kututoza zile 20,000 20,000. Ina maana wakija inakuwa 110,000. Kwa hiyo ndio imekuwa kero kwetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Gharama imekuwa kubwa na wakati mapato yetu hayaendani. Ombi langu ilikuwa naomba waangalie namna ya kutupunguzia. Lingine ni kuhusu meza. Kipindi cha nyuma, wakati ambapo watu walikuwa hawajafunga meza, kulikuwa ni pachafu. Ikaonekana kwamba watu wafunge ili uchafu upungue. Lakini tukapewa sharti ya kusema kila mmoja awe na meza moja. Tulikuwa tumekaa ofisini ya serikali ya kijiji pamoja na mwenyekiti na mtendaji, tukayamaliza. Sasa leo hii serikali imeingia mpya, wakaja na mambo mapya. Wakatuletea tangazo la kutuma maombi upya. Sasa tulituma maombi tumepewa, lakini baadhi wamenyang'anywa meza na kuwapa wengine. Hiyo ndo imekuwa kero baadhi. Wengine wamenyang'anywa meza, wanaambiwa watoe biashara ndani ya serikali ya kijiji. Wamo wengine ambao wanataka kuchukua meza ya mwananchi. Kwa hiyo ndio imekuwa kero kwetu sisi wafanyabiashara, tunaomba kusaidiwa.
Sasa hebu mtendaji mtupitishe hapa, zile 4R za mama tunahitaji tuzione hata kwa ngazi yetu ya chini. Sasa nahitaji niweze kufahamu ili tozo ya meza ikoje.
Nyachenda wewe. Mheshimiwa Katibu Tarafa, moja kati ya vyanzo vya mapato ambavyo vimeainishwa na halmashauri ni pamoja na soko letu ili liweze kutusaidia katika ujenzi wa miundombinu yetu ya kijiji cha Nyachenda. Nafikiri kwa wale ambao mnatembelea kule shule ya msingi Nyachenda, si mnaenda kule? Mlishawahi kuona vyoo kama vile toka kijiji kinaanzishwa? Na miongoni mwa wafanyabiashara baadhi wamekuja kuipongeza serikali halmashauri ya kijiji kwamba tunawashukuru kwa kutengeneza bei ambayo ni rafiki kwa mwananchi. Zile meza zilizoko sokoni hakuna namna ambavyo zina kila mwananchi anaweza kanufaika nazo bila kuzilipia kodi. Yaani ile meza imejengwa na halmashauri, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza, mheshimiwa, meza zimeanza kubomoka, zitajengwa na nani? Tunafanya hivyo kwa sababu sisi tunapofanya shughuli zote zinazokusanya mapato tunaenda kwa malengo. Na moja kati ya chanzo ambacho cha halmashauri tulichonacho mojawapo ni soko lile. Lazima tupate kodi yake na kila mwananchi aweze kuona umuhimu wa soko lile. Ndio maana wafanyabiashara ni wachache, lakini lazima lile soko linufaishe kila mwananchi wa Nyachenda. Na ndio maana unaona sasa hivi tukikaa, ndugu zanguni, kukimbizana barabarani, leta mchango wa elfu ngapi elfu ngapi imepungua, kwa sababu kuna baadhi ya vyanzo vinatusaidia kwa ajili ya kufanyaje, kuendesha shughuli zingine. Ile kodi ambayo tumeweka pale halmashauri tumekaa tukachakata na tumekaa muda mrefu sana tukawa tunajadili, na imeshuka kutoka mbali mpaka kufikia kwenye kiwango kile ambacho kila mmoja atakuwa na uwezo wa kulipia, na tutafanya kazi kwa wakati mmoja na wote tutakwenda vizuri. Lakini hakuna mtu aliyenyang'anywa meza akakabidhiwa mjumbe wa halmashauri. Nafikiri wajumbe ninao, angetajwa kama mjumbe fulani bana amemnyang'anya meza mtu fulani. Hata wajumbe waliopewa meza nafikiri walikuwa wajumbe kama watatu, nao tumewapa Nje na meza za ndani. Maanake tumewaambia kwa kuwa na wao wanataka kufanya biashara, watatakiwa wafanye biashara kwenye meza mpya hizi zilizoongezwa meza 6. Nao watatengeneza za kwao, watakwenda kupachika pale na sio kupewa meza za watu wengine.
Mpaka sasa Esther Gerard Gwaje wamekataa kupokea hela yake kwamba wanampa wa serikali ya kijiji.
Esther yuko wapi?
Ameenda kupikia watoto.
Oh, wamempokonya meza yake.
Mwenyekiti wa soko amekuja kunipa taarifa, mwambie yeye amenyang'anywa. Taarifa kubwa anayo mwenyekiti, atoe taarifa.
Ili tuweze kujenga Nyachenda yetu, ili tuweze kujenga nchi yetu, ni lazima tozo mbalimbali tuweze kutoa ili tuhakikishe tunaimarisha miundombinu, tunaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini hizo tozo zisiwe kandamizi. Kama hizo tozo tunaona ni kandamizi, sasa tunao nafasi ya kujadiliana. Lakini mbali na hapo, wameeleza kwamba hii halmashauri ya kijiji mlioingia sasa, msitake tuanze kuwakunjia sura. Yaani msitake muone afisa tarafa ukali wake ni kwa namna gani. Nimeanza kusikia chokochoko za malalamiko. Mwenyekiti wa kijiji, hawa unaowaona ndio wamekupigia kura sambamba na halmashauri yako ya kijiji. Sisi watumishi tuna taratibu zetu, akikiuka kuna taratibu za kumchukulia, na si kuhama tu, sababu wengi wamejua kwamba nikiharibu nitahama. Hapana, huo utaratibu unaenda kuisha hapo hapo ulipo. Wewe kama afisa tarafa umeleta shida, hapo hapo ulipo hatua zitachukuliwa. Halikadhalika kwa ngazi zingine, mtendaji wa kata umeleta shida, hapo hapo. Mtendaji wa kijiji, uwe afisa mifugo, uwe mwalimu, uwe daktari. Na hilo mimi kama kiongozi nilitilie mkazo. Tuhakikishe tunafanya kazi kulingana na misingi yetu ya kiutumishi. Halmashauri ya kijiji, hawa unaowaona mbele yako ndio walikupa ile kura kwa upendo na kutumbukiza pale, wakakupa ridhaa ya miaka 5. Tunatakiwa tufanye uongozi bila kuwakandamiza hawa. Sasa inakuwaje tena mnasema ile meza tunampokonya, kuna mjumbe wa halmashauri ya kijiji anatakiwa kupewa hiyo meza? Hilo swala halikubaliki. Hayo mambo hayakubaliki. Uongozi wa kutumia mabavu na kukandamiza watu umeshapitwa na wakati. Na ndio maana hata tumeona mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais anasisitiza sana ustamilivu, si ndivyo? Kuvumiliana. Ni lazima tuwe wastamilivu, tuwe na staha,